E bana, taarifa inayo pop up sana mitandaoni mpaka sasa hivi na inazungumzwa sana na vyanzo vingi vya habari za michezo ni ishu ya Aziz Ki na timu zinazomhitaji na yeye mwenyewe kusalia klabu ya Yanga. Maana taarifa ni nyingi sana ambazo zinatoka kuhusiana na mchezaji huyo wa klabu ya Yanga, Aziz Ki Stefan, ambapo ameshamaliza mkataba. Yes, kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba ameshamaliza mkataba na klabu yake hiyo ya Yanga, lakini ni taarifa nyingi zinakuja kwamba klabu tofauti tofauti kutoka magharibi huko kusini zinahitaji saini yake. Kwa mfano klabu ambazo nimezipata mpaka sasa hivi kwamba zinahitaji saini yake ni Mamelodi Sundowns ambayo pia ilikuwepo kuhitaji saini yake, lakini pia Orlando Pirates pia ilikuwepo kwenye orodha hiyo, lakini sasa hivi imekuja CR Belouizdad pia nayo ipo kwenye orodha ambayo CR Belouizdad nitakuja kukuletea taarifa yake nzito sana ambayo wameileta kwa ajili ya ofa kwa mchezaji huyo Aziz Stefan. Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani ambavyo ugumu unaonekana upo kwa klabu ya Yanga kumbakisha mchezaji wake huyo ambaye ni top scorer wa ligi kuu msimu ulioisha huu, lakini pia atakuwa ndo mchezaji ambaye alionyesha kiwango kikubwa sana. Ukiangalia nafasi anayocheza na kuibuka top scorer ni kitu cha kidogo cha kushangaza. So anaweza kawa ni MVP pia wa ligi, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo taarifa zimekuwa ni nyingi sana, lakini mimi sasa hivi nataka nije kwa huu hakika ambao mimi ninao kwamba tarehe 12 Juni Aziz Ki aliwekewa pesa za Kitanzania shilingi milioni 520 kwenye benki moja hapa nchini, ambapo maelezo yake yalikuwa ni pesa ya usajili ambayo haikuainisha ni muda gani, aidha mwaka mmoja au miaka miwili. Pesa ambayo muhusika pia aliitoa baadaye kwa matumizi yake mwenyewe kwenye siku hiyo hiyo. Kinachoendelea mtandaoni ni jambo jema sana kwenye dunia ya mitandao ili kuleta mvuto na kutengeneza wasiwasi kwa wanayanga, I mean mashabiki wa Yanga na wanachama, lakini pia wakereketwa wa timu hiyo, na baadaye viongozi kuibuka mashujaa kwenye hii vita ya kumsajili maestro huyo. Kwa kushinda vita ya usajili huu wa Aziz Ki, ni lazima kutengeneza au kufuatiliwa kwenye social media platform za klabu kwenye dunia ya leo, yani ili ufanye mauzo kwa sababu sasa hivi tushajua dunia imehamia kwenye mitandao sana. So hili kuuza tena kwa mchezaji mkubwa kama huyu lazima utengeneze vichombezo kama hivi au vibweka vibweka kama hivi, ili tu watu wazidi kukufuatilia, ili siku unapokuja kumtangaza kwamba wewe umeshinda hiyo vita, taarifa yako iwe kubwa zaidi. So kinachoonekana mpaka sasa hivi mchezaji ambaye hajasajiliwa amekuja kufanya nini kiasi apewe na muda kwenye application ya klabu hiyo, kwa sababu tushaambiwa mida ya saa 8 Aziz Ki ataongea na mashabiki, lakini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia hapo kiconnect dot utajua tu kinachoendelea ni nini. Kwa mwisho wa siku unaweza ukasema kwamba kinachoendelea hapa sasa hivi ni masinema tu ambayo wanayafanya Dar es Salaam Young Africans na Aziz Ki, lakini kinachojulikana ni kwamba Aziz Ki asha saini Yanga na amesha saini mkataba wa miaka miwili. So haya yanayoendelea yote ni masinema tu, na zaidi kama kuna timu ambayo inamhitaji Aziz Ki basi inatakiwa itume ofa kwa klabu ya Yanga na sio kwa mchezaji pekee, kwa sababu mpaka sasa hivi huyo ni mchezaji wa Yanga.